Tumwimbie wimbo huu Mungu ambao unashangaza matendo yake makubwa. Bwana Mungu nashangaa ngapi. Inua mikono yako juu, mwabudu Mungu katika roho. Zama kama vilivyo nyota, nguru, mo vitu vingi vyote viumbwavyo kwa uwezo wako. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe uli. Jina lako litukuzwe, Mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, Mungu mwenye nguvu, uliyetukusanya nyumbani mwako siku ya leo, asubuhi njema. Kwako kuna uzima, kuna baraka, kuna amani, kuna ushindi, kuna uponyaji, kuna rehema, kuna uwezo. Jifunue sasa, tunakuhitaji. Jidhihirishe sasa, tunakuhitaji. Onekana katikati yetu kwa nguvu zako. Litukuze jina lako katikati yetu. Tembea katikati yetu, pita katika kila nafsi. Fungua, huisha, umba, finyanga, tengeneza, tukuze, tuiwishe, tujenge na kutuimarisha, tupate kufanana nawe. Utukufu ni wako, sifa ni zako, enzi ni yako, mamlaka ni yako, ukuu ni wako. Wewe ndiye Mungu, hapana mwingine. Wewe ndiye mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, Mungu mwenye nguvu. Kabariki neno lako sasa, sema nasi kwa jina la Yesu. Mungu Baba, tunakushukuru katika jina la Yesu Kristo, tuseme amen. Sema amen tena, mpigie Bwana makofi unapokaa. Unaweza kukaa sasa. Fungua Biblia yako katika kitabu cha Mathayo sura ile ya 8. Injili ya Mathayo mtakatifu sura ya 8. Kuamini neno la Mungu na kulitegemea, au imani katika neno la Mungu na kutegemea humo. Kuamini na kutegemea neno la Mungu. Mathayo 8, nitasoma mstari wa 5 mpaka wa 10. Hata alipoingia Kapernaum, akida mmoja alimjia akamsihi akisema, Bwana, mtumishi wangu amelala nyumbani mgonjwa wa kupoza, anaumwa sana. Yesu akamwambia, nitakuja nimponye. Yule akida akajibu akasema, Bwana, mimi sistahili wewe uingie chini ya dari yangu, lakini sema neno tu na mtumishi wangu atapona. Kwa maana mimi nami ni mtu niliyewekwa chini ya mamlaka, mwenye askari chini yangu, nikimwambia huyu nenda, wenda, na huyu njoo, huja, na mtumwa wangu fanya hivi, hufanya. Yesu aliposikia hayo alistaajabu, akawaambia wale waliomfuata, amini nawaambieni, sijaona imani kubwa namna hii kwa yeyote katika Israeli. Mstari wa 13. Na Yesu akamwambia yule akida, nenda zako na iwe kwako kama ulivyoamini. Mtumishi wake akapona saa ile ile. Mtumishi wake akapona saa ile ile. Mshangao wa Yesu Kristo ni imani juu ya huyu askari. Anasema akastaajabu. Yesu aliwahi kustajabu mambo kadhaa, lakini yalikuwa ni mabaya.
Wakati mwingine alistaajabu kwa sababu hawakumwamini, na wakati mwingine alistaajabu kwa sababu hawakumuelewa. Lakini hapa alistaajabu kwa sababu ya mtu mwenye imani kwake. Huyo alimshangaza. Bwana Yesu asifiwe sana. Asubuhi ya leo ingekwaje bora vipi kama mtu angewepo yule ambaye angemshangaza Yesu kwa imani yake kwake. Huyu naye Mungu angemstaajabu leo na angemtendea mambo makuu. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaona katika maisha yetu ni ya kwamba kanuni ya Mungu kwamba ili upokee kitu kwake lazima umwamini kutoka moyo wako wa ndani. Wengi wanaamini, hata ningeuliza hapa nani anamwamini Mungu, karibu wote tungenyosha mkono. Sidhani kama angekuwepo mtu ambaye asingenyosha mkono kuonyesha kwamba amwamini Mungu. Kila mmoja angesema anamwamini Mungu. Na hata wakati ule ambapo walikusanyika hawa, ambapo huyu akida alikuwepo kwenye ule mkutano wa Yesu, walifika watu pale, sio kwamba hawakumwamini, walikuja wakiamini Yesu. Lakini kwa nini alistaajabu? Bwana Yesu asifiwe sana. Hilo ndio swali muhimu la kujiuliza. Kwa nini alistaajabu wakati watu toka muda mrefu wamemzunguka, wanapokea mahitaji yao, anaombea, wanaponywa? Lakini huyo anakuja askari, anaeleza shida yake, alafu Yesu anasema nitakuja nimponye. Jambo ambalo ungekuwa wewe na mimi ningefurahi sana kwamba leo Yesu anakuja nyumbani kwangu, tunaenda wote, si ndio? Ni kama vile Zakayo, siku ile Yesu amesema, shuka Zakayo, leo nitashinda nyumbani kwako. Naona Zakayo hakuna siku ya furaha kama ile, jinsi alivyofurahi kwamba leo Yesu atashinda nyumbani kwangu, kwa sababu alikuwa amesikia sifa nyingi kuhusu Yesu, alivyoshangaza kizazi kile na maneno aliyosikia mengi kutoka kwa watu ambao walikuwa wanashuhudia habari za wema wake, matendo yake na nguvu zake. Sasa leo anasema nitashinda nyumbani kwako. Kwa kweli mimi ningekuwa kama mimi ningejiuliza sana, sijui nimpe kiti cha namna gani Yesu, alafu sijui nimpikie kitu gani kufurahi. Lakini pia ningekuwa na hofu, sijui kwamba ni mtu wa namna gani anakuja nyumbani kwangu, kuna nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini aliposema, badala ya kufurahi kwamba aje nyumbani, yeye akasema mimi sistahili wewe Yesu kuja kuingia chini ya dari ya nyumba yangu. Sasa unaweza kumwona jinsi alivyomtambua Yesu katika ukuu wake zaidi ya yeye alivyo. Ujue huyu alikuwa ni kamanda mkubwa, sijui ni nani kwenye vyeo vile, lakini chini yake kulikuwa na askari kama 100 katika kile kikosi cha Kirumi ambacho alikuwa nikisimamia. Sasa anasema mimi Yesu hustahili au sistahili mimi wewe uingie chini ya dari ya nyumba yangu. Na ninaamini kabisa huyu alikuwa askari mwenye jumba zuri alopewa na serikali ya Kirumi, kwa sababu alikuwa ni kamanda mkubwa. Na kwa sababu alizungumza kwamba mimi chini yangu kuna askari, nikimwambia huyu nenda huenda, huyu njoo huja, huyu fanya hufanya. Lakini kwa maana hiyo anasema na wewe sasa sema neno tu, mgonjwa wangu nyumbani atapona. Kwa maana nyingine huna haja wewe ufike nyumbani kwangu, Lakini litume neno lako, nitaondoka nalo, liseme nalichukua. Alafu naenda, mtumishi wangu atakuwa mzima. Unaweza kuona imani hii. Wengi walitaka Yesu awaguse, lakini huyu hana haja ya mgonjwa wake amguse. Aligundua kwamba katika neno analoweza kutamka Yesu kuna nguvu katika lile neno ya kutenda muujiza kwa mtumishi wangu. Iko nguvu katika lile neno. Wakati najitafakari, nikatafakari mambo mengi, nikakumbuka hata maneno ya Mtume Paulo anayozungumza katika Warumi 1:16. Anasema mimi sionee haya Injili, kwa sababu ni uweza, hiyo Injili ni uweza wa Mungu uletao wokovu. Injili ni uweza wa Mungu unaoleta wokovu kwa yule anayeamini. Injili ni habari njema, habari za kufa na kufufuka kwake Yesu, kushinda mauti na kuzimu na nguvu ya shetani. Hiyo ni habari njema, hiyo ndio Injili. Habari za ushindi wa Yesu dhidi ya shetani na nguvu zake zote, na uwezo wa nguvu ya ukombozi iliyomo katika habari hiyo inayoweza kuleta mabadiliko kwa yule anayeipokea. Sasa huyu askari anasema huna haja kuja kwangu. Aliangalia heshima yake, nyumba yake, aliona bado Yesu yuko juu kiasi ya kwamba hata kuingia ndani ya dari, chini ya dari ya nyumba yake, bado ile dari na nyumba yake havina viwango vya uwezo na ukuu wa Yesu. Tupige makofi kwa Yesu kabisa. Unajua, mara nyingi unapotaka kupokea kitu cha Mungu kutoka kwa Mungu, kwanza lazima utambue ukuu wa Mungu, uwezo wa Mungu. Huyu unayemwendea kumwomba jambo kwako, unamtambuaje? Kwa viwango gani? Unamtambua ni nani? Analingana na nani? Anaweza kufanana na nani? Ana uwezo kiasi gani wa hicho kitu unachotaka kwake? Tuko pamoja? Hilo ni jambo la muhimu, kupokea kitu kutoka kwake. Unamtambuaje? Huyu alimtambua Yesu ukuu wake, na ndipo akajua kwamba neno lake linatosha. Ndio maana akasema hata mimi ambaye ni mtu, ni askari, nikitamka watu wanafanya, nikiamrisha askari anatekeleza kwa neno langu tu. Fanya ufanya, nenda uenda. Hapa nataka kutujulisha kwamba katika neno la yule anayetamka hutegemea ni mtu wa renki gani, kiwango gani, ukubwa kiasi gani, na kile anachozungumza ni kia jinsi gani. Kama vile kiongozi yoyote angekutuma kupeleka ujumbe mahali popote, ungezungumza kwamba fulani amenituma, labda rais au waziri mkuu au nani, mahali popote ambapo pako chini ya mamlaka ya aliyekutuma, una uhakika kwamba wale watatii. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu askari alielewa kwamba uwezo alionao Yesu unatosha kutamka, mashetani yakatii, magonjwa yakatoweka. Katika neno lake kuna mamlaka, kuna uwezo, kuna nguvu, kuna muujiza, kuna uumbaji. Ukisoma Biblia inazungumza, inasema vitu vyote alivyoviumba Mungu aliviumba kwa neno, alitamka neno vikawa.
Alizungumza vikatokea. Kwa Mungu alikuwa katika neno lake kusababisha vitu vitokee. Kwa neno lake lilikuwa na nguvu ya uungu, ilikuwa ni Mungu mwenyewe. Na ndio maana sasa wewe unasema wewe ukitamka neno ni sawa na kuingia na kuweka mkono juu ya yule mgonjwa. Mimi yatosha kuamini neno lako na kulitekeleza, nitaondoka. Tamka niondoke. Bwana Yesu asifiwe. Akatamka akaondoka. Na Biblia inasema hivi, kila anayemwendea Mungu lazima aamini kwamba yupo, alafu wapa thawabu, wapa malipo wale wanaomwendea, huwapa. Sio na wanamwendea kama kujaribisha, wanajua yupo, alafu wapa thawabu wanaomwomba. Na ndio maana utashangaa tunapopokea chochote tunatofautiana. Mwingine ni rahisi kupokea muujiza au kupokea majibu ya shida yake, inategemea anamwendeaje Mungu, anamwonaje Mungu moyoni mwake, amejaa vipi Mungu moyoni mwake. Mwingine anamlinganisha Mungu na vitu vya dunia au na nguvu yake, uwezo wake au mamlaka yake alionayo, kumwendea Mungu kirahisi. Lakini mwingine humwendea Mungu kwa kujibwaga, kwa kujiachia na kwa kutupa nguvu zake zote hapo, akili zake zote hapo, kwamba huyu ni mwisho wa kila kitu na kuna jambo aliowahi kushindwa, na uwezo wake unapita akili za mwanadamu yeyote. Nguvu zake ni za kipekee, anazidi mashetani, anazidi shetani mwenyewe. Unajua, kama tungekuwa na mafikra, mara nyingi nimetumia usemi huu. Maandiko yanazungumza, Yakobo anazungumza kwa ufunuo jinsi shetani anavyomwamini Mungu. Anasema huamini kwa kuogopa na kutetemeka. Kila ambacho wanadamu wanapomwendea Mungu hawakifanyi, shetani anakifanya. Wakati mtu hana hofu na Mungu, shetani ana hofu. Yakobo anasema muogopa Mungu kwa, au muamini Mungu au muogopa Mungu kwa kutetemeka. Na katika Isaya 66 mstari wa 2 anasema mtu huyu ndiye nitakayemwangalia. Mungu anasema mtu mnyonge atetemekae asikiapo neno langu. Asikiapo nini? Neno langu. Asikiapo neno la Mungu. Neno la Mungu ni matamko ya Mungu yako katika kitabu hiki kinaitwa Biblia. Sasa Mungu anayemwangalia anasema mtu mnyonge, yani mtu mlaini, mwanana, aliye tayari, ambaye moyo wake wote ameuweka kwa Mungu kama tegemeo lake, na akili zake zote zimezama hapo, na kumwamini kwamba alichosema ni kweli, hakuna tone la mashaka. Huyu ndiye anayetetemeka, mnyonge, yani mtu mlaini, mwanana, mradhi, aliye tayari kuambiwa na kutenda, kutimiza kwa hofu, bila tashwishi, bila mashaka. Mwitikiaji aliye tayari kwa namna yoyote kuliko kitu chochote. Huyu ndiye anayesema anamwangalia. Kwa maana mengine ndiye yu tayari kwenda naye, kumshughulikia, kutenda mambo mbalimbali. Sasa Biblia inazungumza, nimesema nazungumza juu ya kuamini la Mungu na kulitegemea. Imani, maandiko yanasema huja kwa kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Lakini pia anaandika katika Waebrania imani maana yake nini? Amesema tafsiri yake ni kuwa na uhakika wa mambo Tarajiwayo ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Lakini tafsiri nyingine inasema imani ni kuwa na uhakika wa mambo tunayotumainia. Ni kusadiki kabisa mambo tusiyoyaona. Ni kusadiki kabisa mambo tusiyoona kwamba yapo. Kusadiki kabisa. Sasa huyu askari anasema sema neno tu. Aliposema akageuka akaondoka. Manake amesadiki kwamba alichosema Yesu kimetokea. Sio kitatokea, kimetokea. Imani hatungoje kwamba itatokea, ni kwamba akishatamka tu kimetokea. Na ndio maana nasema hata unapoomba amini kwamba unapokea unapoomba. Sio utapokea. Unapokea wakati unaomba, alafu inakuwa yako. Sio utapokea. Sasa huyu aliamini kwamba mgonjwa amepona, akamwacha Yesu na mkutano wake. Wengine bado wanamfuata Yesu, mgonjwa wangu Yesu, sijui nini Yesu. Yeye ameshaondoka, amemaliza. Kwa maana mingine hata aliepuka hata foleni, wala hakuwa na shida ya kusema sogea huko. Yeye alitaka tu atamke, na akitamka basi akachukua akaondoka nalo. Anafika nyumbani wanamwambia ameshapona. Tumesoma mstari wa 13 unazungumza kwamba alipoondoka, maandiko yanasema hivi. Ule mstari wa 13 anasema, naye Yesu akamwambia yule akida, nenda zako na iwe kwako. Unaona sasa, iwe kwako kama ulivyoamini, itokee vile vile ulivyoamini. Kwa maneno mengine, muujiza ulipokea ulipoamini tu. Kwa mimi nilichothibitisha ni kutamka, lakini moyoni ulishaamini, ulishapokea kwamba nachongoja atamke tu, lakini mimi nakupokea uponyaji. Sasa iwe kwako kama ulivyoamini vile vile, isibadilike, isipungue, iwe vile vile ulivyoamini. Kwa akaondoka akitegemea lile neno limetimia juu ya mgonjwa wake, na alipokwenda akakuta mgonjwa wake yu mzima. Kwa imani ni kuwa na uhakika juu ya Mungu aliyekuokoa katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Mungu hujidhihirisha kwa neno. Mungu hatutamwona akitembea hapa kwa umbile, lakini yu katika neno lake. Tunaposikiliza neno hili, maana yake tunamsikiliza Mungu, kwa sababu tunasikiliza neno lake. Kwa Mungu anasema sasa, anasema na wewe, anasema na yule. Sasa Mungu yu katika neno lake. Yeye husema, mimi hutoa sauti. Kwa linapotoka linaanguka kwenye moyo wako. Ndio maana hata kama ungekuwa mgonjwa unaweza kushangaa kupona tu. Inategemea umefunguaje moyo wako, unapokeaje. Ningesema kwamba ni kama mtu anakutupia karanga alafu unaitafuna. Anatupia karanga mdomoni, unatafuna, umefungua moyo, unatafuna. Kwa neno lako la Mungu unapoendelea kusikiliza linaendelea kufanya kazi. Linaendelea kuumba. Na ndivyo tunavyoumbwa kiroho. Ninaposikiliza, ninapolipokea, linapokubalika moyoni mwangu, linapopokelewa, linafanya muujiza. Wakati huo huo, sio kesho. Na ndio maana utashangaa hata kama pepo alikaa kifuani, utashangaa analipuka. Kwa sababu atapigwa na ile neno. Tuko pamoja? Anasema ulituma neno lake huwaponya na kuwaondoa katika maangamizi yao yote. Kwa neno Mungu ni jibu la mtu anayemwamini Mungu.
Mungu yu katika neno lake. Neno lake ni Mungu, Mungu ni neno pia. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko yanazungumza katika Yohana, nimesema mara nyingine katika Yohana 1:18, neno akafanyika mwili. Katika Mwanzo anasema mwanzo alikuweko neno, na neno alikuweko kwa Mungu, na neno alikuwa Mungu, na neno alikuwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo. Pasipo yeye hakufanyika chochote kilichofanyika. Ndani ya huyo neno ndio ulikuwemo uzima. Ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Ile nuru yakaa gizani, wala giza halikuiweza. Mstari wa 18 sasa anasema neno akafanyika mwili, yani akavaa mwili. Kwa nini? Kwa sababu sisi tunataka tuone mtu. Ikija kama neno itakuwa kazi kumwamini. Lakini avae mwili na yeye aonje mambo ya mwili, tuongee naye, tubadilishane naye mawazo, asikie maumivu yetu, machungu yetu, tumshirikishe ayaone yalivyo. Alafu anapofanya kazi ya ukombozi aifanye kikamilifu, japo kwa alikuwa anajua. Bwana Yesu asifiwe sana. Apate nafasi ya kuongea, kumuonyesha Baba katika mwili. Mungu asionekana katika mwili, akaonekana katika mwili wa Yesu. Kwa tukamwona Mungu katika Yesu. Japo kwa Yesu naye ni Mungu, lakini tukamwona Mungu anasema akaja kumfunua Baba. Filipo anasema tuonyeshe Mungu. Anasema Filipo, yani tumetembea siku zote hizi ngapi hizi, tunaenda huko na huko Galilaya, Nazareti, sijui Bethlehem, sijui Jerusalem, hujamuona Baba. Hii ni ajabu. Siku zote tunalala, tunaamka, tunatembea, tunahubiri, tunashuhudia, hujamuona Baba. Tuonyeshe Baba Yesu. Akamwambia aliyeniona mimi amemuona Baba. Kwa sababu Yesu alikuwa udhihirisho wa Baba. Wamuone Baba wema wake katika mwili wa kibinadamu. Waone huruma za Mungu katika mwili wa kibinadamu. Waone upendo wa Mungu katika mwili wa kibinadamu. Waone huzuni ya Mungu katika mwili wa kibinadamu. Waone msaada wa Mungu katika mwili wa kibinadamu. Kwa Yesu akafanyika mwili. Akaja kwetu akaonja mateso yetu. Akaonja shida zetu. Maandiko yanasema kwa sababu alivaa mwili akashiriki hayo, anaweza kuwasaidia sasa wote wanaopitia shida. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa huyu anazungumza sema neno. Yesu alimshangaa kwa sababu alionyesha ufahamu wa hali ya juu, ufunuo aliopata wa uwezo katika neno na jinsi uhusiano wa neno na Yesu na nguvu inayotenda katika neno inatenda nguvu katika maisha ya mtu kupitia neno. Aliona jinsi huyu alivyofananisha na mamlaka alionayo juu ya askari walio chini yake. Alipomwona Yesu aliona akiwa na mamlaka juu ya magonjwa, juu ya shetani, juu ya chochote. Aliona akiatamkia magonjwa yanatii. Aliona akimwambia kiwete tembea, anatembea. Aliona aliyekunjana akisema nyosha mguu wako, kiuno chako, ananyoka. Akaona mamlaka katika neno lake. Aliona nguvu zikisukumwa na kupelekwa kwa neno. Aliona ile neno lilikuwa na nguvu ndani yake. Aliona kama ni kombora linalokwenda kwa nguvu ya kiungu, linaweza kuangusha mapepo na kuyavuruga kuyatupa huko. Akasema sema neno tu, yatosha. Ilitosha hata pale kwamba watu waanze kupona tu, kwa sababu hata wale uko nyuma hajawagusa. Wakati Yesu anasema uwe mzima, huyo alitakiwa na yule kule awe mzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana sasa wakati wetu kusudi ya kutuachia neno, manake tutegemee katika neno. Tutegemee katika neno. Nikishika neno la Mungu, Biblia, Nisikie kama vile nimempakata Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikisoma neno la Mungu popote nikiwa nyumbani, nisikie kama ninaongea na Yesu hapo hapo. Nikitafakari neno la Mungu nisikie kabisa kwamba ninawaza mawazo yanayotoka kwa Mungu direct, nazungumza na Mungu katika moyo wangu. Nisione kama neno baki pembeni alafu nimebaki kando peke yangu, nione kama nalo neno. Ndio maana katika Agano Jipya neno likae kwa wingi moyoni mwako. Anaandika Wakolosai 3:16, anasema neno la Mungu likae kwa wingi mioyoni mwenu katika hekima yote na ufahamu. Manake muelewe uwezo wa neno, muelewe siri iliyomo katika neno, muelewe nguvu iliyomo katika neno. Sasa neno likikaa ndani, mmejaa Mungu. Mkijaa Mungu, mmejaa nguvu za Mungu. Mkijaa nguvu za Mungu, hampaswi kuogopa tena. Muna Mungu ndani yenu na ninyi ndani ya Mungu. Mnatembea na Mungu, mnaishi na Mungu, mnakula na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hapa hamtaogopa tena, na mtaona uwezo. Utaanza neno Roho Mtakatifu ile jina ataanza kulifunua neno ndani yenu. Kama mtu mmoja aliposema, nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu, ya kutisha, ya ajabu. Nimeumbwa kwa jinsi ya kutisha. Na ungesema uliokoka, nimeokoka kwa nguvu za ajabu, nimejaa. Unajua kitu gani kilimfanya Daudi asimwogope Goliati? Alijua ahadi yake ya Mungu kwamba ni mtoto wa ahadi, mrithi wa Mungu wa jamaa ya Ibrahimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana akasema, huyu anawezaje kutukana watu wa Mungu asiyetahiriwa, asiye na ushirika na Mungu, asiye na Mungu? Amepata wapi nguvu za kutisha mpaka watu wanatetemeka? Leo kuna kutetemeka, kuna kutetemeka juu ya maisha, kuna hofu ya maisha. Huwezi kutofautisha mtu aliokoka na asiokoka. Hofu na masimulizi na malalamiko na masikitiko. Huwezi kuona yule aliye na Mungu na asiye na Mungu, labda kwa wachache, lakini wangejua kwamba sisi ni muujiza. Mimi mwenyewe ni muujiza. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi mwenyewe ni muujiza. Joshua anaambia kila utakapo kanyaga nyayo zako nimekupa. Manake pako mikononi mwako. Alafu anaambiwa Ibrahimu, nitakubariki mpaka ufanyike kuwa baraka. Tuko pamoja? Sasa hizi ni baraka za kiroho, ni utajiri wa kiroho. Paulo anazungumza uchumi wa kiroho, utajiri wa Kristo ndani yetu, ambaye ni hazina ya Mungu, ambaye kutoka kwake vitu vyote hupatikana na vyote huendeshwa na vyote husimamishwa na vyote hulindwa. Maana Biblia inazungumza dunia hii inalindwa kwa neno hili, maana kinalindwa na Yesu Kristo. Maana Yesu ni neno na neno ni Yesu. Na sasa ndio maana inashangaza kwa mtu aliokoka ambaye anaweza kukaa wiki nzima hajasoma Biblia, maana yake hajaongea na Yesu. Unaposoma neno la Mungu utashangaa, hasa mtu yule anayesoma neno la Mungu kwa maombi, atashangaa kuhuishwa, atashangaa kujiliwa na nguvu, atashangaa anaanza kucheua uwezo, atashangaa kitu kama kinaumbuka ndani ya maisha yake, atashangaa nguvu zisizo za kawaida, atashangaa mabadiliko, vitu alivyokuwa vinaogopa anaanza kuviona vidogo.
Alishangaa ule ukuu unapozidi ni kama vile kutuna, kufumuka. Vile vitu vilikuwa vinatisha vinaanza kuonekana vidogo. Hofu inaondoka, anaingiwa na kitu kinaitwa ujasiri. Haogopi shida, haogopi kifo tena. Hata angekuwa na senti moja mfukoni, anaonekana kama amejaa tele mfukoni. Ameshinda kwa sababu ya neno. Kuna nguvu katika neno la Mungu. Wote wanaotegemea na Mungu wana uhakika wa kuishi, hawaogopi. Kwa sababu neno huua ubinadamu na kuteka mateka, kuutisha chini ya mamlaka ya neno. Kila kitu chochote kiko duniani kinahitaji kutishwa kwa nguvu ya kiungu. Yesu atawale, tunaita Bwana na Mwokozi, Mwokozi na Bwana, Bwana, Bwana mtawala wa maisha yetu. Nampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Unaona sasa? Nampokea kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Manake maisha yangu nayaweka mikononi mwa Yesu. Nikisha mikononi mwa Yesu nimeokoka, niko salama. Nikiwa salama ninaogopa nini sasa? Manake sielewi ninachosema. Nilichokiri sikielewi. Nikisema nayakabidhi maisha yangu mikononi mwako Yesu, manake niko salama mikononi mwa Yesu. Yesu anaanza kushughulika na maisha yangu. Kwa lazima nitegemee kwa maneno hayo, niweke imani katika maneno hayo, mawazo yangu katika maneno hayo, fikra zangu katika maneno hayo, mengine yote niyakatae. Ninapojenga tabia hii, ninaendelea kukua, ninaendelea kubadilika, naendelea kuumbika, naendelea kubadilika kutoka sura nyingine kuingia nyingine kwa neno la Mungu. Kwa sababu neno ni uzima, lina pumzi ya uhai. Neno Mungu si maandiko ya kitabu kingine chochote, ni sauti ya Mungu iliyo hai inayotia uzima. Yesu alisema maneno haya ni roho tena ni uzima. Manake yeyote anayetegemea anategemea uzima, yuko na uzima, yuko salama salimini. Na unapokuwa ndani ya Yesu, ndani ya neno, mauti iko chini ya miguu yako. Ndio maana hofu haitakuwepo, mashaka haitakuwepo, vitisho vyovyote havikuwepo. Neno la Mungu lina mamlaka juu ya kila kitu. Tunasema neno la Mungu huwezi kuuliza kwa nini linasema hivi, kwa nini, huwezi kuuliza. Ukiuliza utaumia mwenyewe. Na ukiendelea kuuliza unatengeneza roho ya uasi. Kwa sababu neno la Mungu ni kweli. Anasema mtaifahamu kweli na ukweli itaweka huru. Neno la Mungu limehakikishwa ni ngome kwao wanaoitumaini. Neno la Mungu ni sauti ya Mungu, halitarudi kamwe bure. Kwa nini usomi neno la Mungu? Ndio maana udhaifu, ndio maana shetani atakupeperusha. Neno la Mungu ni ngome. Yesu anazungumza katika Mathayo 7:24, anasema yeye asikiaye maneno haya na kuyafanya, asikiaye na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili, ambaye akili zinafanya kazi, aliyejenga nyumba juu ya mwamba. Mvua ikaja ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma na kila kitu kavuma, zikaipiga ile nyumba isianguke. Kwa nini? Imejengwa juu ya mwamba. Mwamba ni nani? Ni Yesu. Yeye haanguki, hamwangushi mtu. Na neno la Mungu ndio mwamba. Neno la Mungu ni mwamba. Anamwambia Paulo, Petro, anasema na juu ya mwamba huu Kristo nalijenga kanisa langu, namjenga mwanamke na mwanaume, namjenga mvulana msichana, ambaye hata mashetani yakimtikisa hayatamuweza, kwa sababu amejenga mahali salama kwenye mwamba ambao ni neno la Mungu. Maana yake yule atakayeweka maisha yake Katika neno la Mungu, huyo ni mjenzi mwenye akili anayejenga juu ya mwamba kwa kutegemea neno la Mungu, kwa kuliishi neno la Mungu, kwa kuliwaza neno la Mungu, kwa kuondoa mashaka juu ya neno la Mungu, ya kulikubali neno la Mungu, hatatikiswa. Hata ingebadilika dunia, hata mazingira yangebadilika. Wengine wanasema na maana kwamba hatakuwa na shida. Na maana hii, yeyote aliyejaa neno la Mungu na kuliishi neno la Mungu, nina maana hii, hakuna chochote kitakachomwogopesha. Tumejifunza kwenye Sunday school, sio kwenye Sunday school nafikiri, au ni kwenye ibada nyingine, kwamba majaribu yanatuletea uvumilivu. Uvumilivu una kazi ndani yetu ya kutung'arisha na kutuimarisha zaidi. Sasa huu uvumilivu unatokaje? Lazima uwe na nguvu ya uvumilivu. Na nguvu ya uvumilivu iko humu. Ukijenga maisha hapa, wakati misukosuko inapita, utasimama kama hakuna msukosuko. Wakati wengine wanaogopa na pepesuko naenda kuokota Arusha, wewe unakuona uko pale pale. Unapita mafuriko yote nafuta. Nilikuwa nasikia ushuhuda mmoja, nafikiri nikiusema hapa itakuwa vizuri. Oh, shakamo. Alikuwa anashuhudia mtumishi wa Mungu mmoja, anasema alikuwa kwenye maombi. Ni mtu wa maombi. Sasa wakati alikuwa na maombi, wakachukia wale wakuu wa giza, Ibilisi. Kwambia pale Yesu alisema milango ya kuzimu italishinda. Wakatuma radi. Wakatuma radi ikapiga utosi wake. Ikafumua fumua huko kama grade linalolima. Alafu kaangukia moto wako kamwangukia kifuani. Akawa kama amezimia. Sekunde chache akazinduka. Ni mzima. Ni mzima. Alipokuwa mzima akatoka akarudi nyumbani kwake, maana alikuwa mahali kwa maombi. Aliporudi siku mbili tatu, likaja kundi la watu 8 linaongozwa na chifu wa kijiji hicho. Anasema tumekuja kuomba msamaha. Yule chifu ndio kiongozi, mimi ni chifu, wamenituma, waliniambia nilete radi nikupige kwa sababu umeharibu mno kazi zao zetu. Waliniambia nilete radi. Kwa ile radi iliyopiga kule ulikokuweko nilituma mimi. Lakini nimethibitisha wewe ni mtumishi wa Mungu. Na wameogopa, wamenituma nije niombe msamaha. Unasikia? Unasikia? Huyu ni sawa na wewe. Nimekuja kuomba msamaha. Umeua joka kubwa tunalotumia. Yamebaki 11, alikuwa 12. Sasa umeua moja, alafu umeharibu kazi nyingi siku zote hizi. Ndio maana nasema huyu ni mharibifu, kauwe. Tumeleta na sadaka shilingi 40,000 izipokea. Tunaomba utusamehe sana, hatutarudia tena. Hebu mpige makofi Bwana Yesu kwa ushindi huu. Huyu ameshika neno linalosema ombeni bila kukoma. Lakini vipi? Kwa nini wengi tunakuwa dhaifu? Shida zinatutikisa, mwisho tuko karibu wengine kuacha ibada. Wengine wako tayari kuacha kumtumikia Mungu. Wamebanwa. Maandiko yanasema siku za mwisho watu watasongwa na mambo. Na shetani ili akuweze lazima akusonge kwanza, akubane, akudhoofishe, ukose nafasi ya kujilisha, ukose nafasi ya kuomba, ukose nafasi ya kusoma na Mungu, alafu udhaifu uwe dhaifu. Akikohoa unapepesuka hovyo, unadondoka hovyo kwenye madhambi, unashindwa shindwa hovyo. Kwa mwisho wokovu unaonekana kama wokovu haukukamilika Yesu alipokuja. Lakini Yesu anazungumza kwa ukiri, anasema anajenga kanisa ambalo hata milango ya kuzimu haitalishinda. Alafu anazungumza kitu cha ajabu. Hilo ni neno la Mungu anazungumza. Inabidi kwamba mtu anaposikiliza, ndio maana nasema ukisoma na Mungu ni kama unamsikiliza Mungu anasema nawe. Alafu unaposoma unaitikia na kichwa. Anasema katika Luka 10:19, nimekupa amri. Anaongea na mwanadamu, wewe na mimi, ya kukanyaga nyoka na nge. Unasikia? Unasikia amri hiyo? Unasikia neno hilo? Hilo ndio neno alipokea yule kamanda. Anasema sema neno tu. Sasa Mungu amesema mengi humu. Yesu Kristo anasema nimekupa amri moshaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote, sio chache, zote, sema zote, zote za yule adui, wala hakuna cha kukudhuru. Tuna utajiri wa ajabu ndugu zangu. Niseme nini asubuhi ya leo? Ikiwa umeokoka kweli, wewe ni mtu wa ajabu. Isipokuwa umejidharau, isipokuwa umekunguwazwa pengine. Heri wewe uliyetambua, unashika, unasimama kwenye nafasi yako, unasema shetani hapa hawezi kunibabaisha. Unajua Yesu anatamani kuona majitu sio tikisika. Napenda kusema sana habari za Daudi. Daudi akiwa na miaka 17 tu anasema huyu ni nani anayetukana taifa la Mungu? Nani? Nani huyu? Anasema hili linaitwa Goliath. Ni jitu lililozoea vita. Ndio usifikiri mchana. Na hapo anazungumza yapo makamanda akina Eliabu. Yenyewe Sauli mwenyewe ni jenerali. Lakini wote wako jeshi wanatetemeka. Sasa kinakuja kakaliko na roho wa Mungu. Sema roho wa Mungu. Wangapi wana roho wa Mungu hapa? Ungekuwa Daudi basi. Maana roho wa Mungu, yule nabii mkubwa alipomimina ile pembe ya mafuta juu ya Daudi, maandiko yanasema Roho Mtakatifu akamjia kwa nguvu tangu saa ile ile. Ndio maana alipokuwa anatembea kwa mitaani, analisha kondoo, dubu anakuja anamkamata na mchana na mikono, sio na kisu. Anakuja simba anakamata ndevu na pasua na tupa huko, akiwa na miaka 17 tu. Anakutana ili giant jitu limezoea vita refu kama futi 18. Linaweza kujaa kwenye kitanda cha upana wa futi 4. Bwana Yesu asifiwe sana. Lina midole 24. Likikukamata linaweza kuinua watu hata huko watatu si wanne na huko wanne nane, likawa linabeba kama begi tu linatembea. Sasa nakuona kachungaji ka ng'ombe, kondoo. Sasa nani yule? Liko kama mlima. Na Yesu anasemaje? Mkiwa na imani kasi cha punja radari, mna wembe ya mlima ung'oka, mkaukomana mkauamrisha, katupe baharini utakwenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Daudi anasema nitakujia kwa jina la Bwana majeshi. Wangapi angemjia shetani kwa jina la Bwana majeshi? Yule anakaa kwenye chumba, anapita kwenye bati. Yule aliyekaa mgongoni, yule aliyekaa kwenye tumbo. Mwambie nakujia kwa jina la Bwana wa majeshi. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika Waebrania 4:12 anasema neno la Mungu li hai tena lina nguvu. Unasikia? Neno la Mungu li hai, yani linaishi. Alafu sio linaishi tu, lina nguvu. Sio kwamba lina nguvu tena, lina ukali kuliko upanga wowote ukatao kuwili. Tena lijepesi, lina akili, lijepesi kutambua mawazo ya mtu. Linachambua na kuchambua chambua fikra za mtu na kuchambua chambua, kwa kila mmoja kuweka kipande pale kipande.
Anasema Mungu aliye na mambo yetu hulitumia neno kutuweka peupe. Ndio maana tungetenda dhambi nitakuona peke yako. Nilizungumza juzi kwamba neno moja linaweza kuokoa watu aina mbalimbali. Linaweza kuponya watu wa magonjwa tofauti, neno moja tu. Unashangaa lilivyo, linapiga huku na huku, linakata kule na kule, linajibu huku na kule, linajibu maswali yote, linabainisha yote, naweka pembeni, yote yanakuwa wazi. Ndio maana mwenye dhambi atasema yule mhubiri. Mtu mmoja alikuwa anahubiri, anajaribu kukaa kwenye mti, anaona tena kwenye mti kama kidole kinapita kwenye majani, anageukia huku, anajaribu kwamba mwisho akisema yule mchungaji alikuwa anaona madhambi yangu mimi peke yangu. Akasema walikuwa kwa watu wengi kwenye mkutano. Sasa lakini alikuwa ananiangalia mimi. Kumbe neno la Mungu lilikuwa linakwenda linamuona. Lijepesi, lijepesi, lijepesi kutambua mawazo na makusudi ya moyo. Inaweza kujua kabisa kwamba wewe unaenda kuua leo. Inaweza kujua kabisa kwamba wewe umeiba. Inaweza kujua kabisa wewe unaenda kufumania mtu. Inaweza kujua kama wewe unaenda kufanya. Linaweza kujua. Maana Yesu, neno ni Mungu. Mungu huona ndani ya moyo wa mtu. Hata asubuhi anaona kabisa kwamba una shida lakini umeshindwa kumtumaini Mungu. Tegemea neno la Mungu. Ndio maana Joshua anarudia pale. Joshua anasema siri. Joshua, naam. Unapeleka watu hawa Kanani, ndio. Sasa siri iko hapa, naam. Kitabu hiki cha Torati ndio siri ipo hapa. Kisiondoke kinywani mwako. Ukiseme seme, ukiwaze waze, ukifikiri fikiri, kitaanza kukuongoza. Kitaanza kukupa majibu. Anasema kitabu cha Torati kisiondoke kinywani mwako, kisiondoke. Maneno yake yatafakari mchana na usiku, alafu yafuatilie yanavyosema, utende vile vile, alafu ndipo utakapostawi, tena ndipo utakapofanikisha njia yako. Anasema je, si mimi nimesema? Anataka kujithibitisha, si mimi nimetamka, ni mimi niliyetoa neno, nisiyebadilika, nisiyeshindwa. Mungu ni katika neno langu. Na Mungu litazama neno linapokwenda, hulifuatilia, maana yuko katika neno. Mpaka linapokwenda kuanguka lisababishe muujiza. Tuko pamoja? Ndio maana unaonaje sasa kama ile neno likakaa moyoni mwako? Unaonaje juu ya msomaji wa neno lake la Mungu kila siku? Kama vile mkate. Alfajiri saa 11 ajaenda ofisini, anaamka anakaa pale kitanda, anafungua maandiko, anasoma na tafakari dakika 10, 15, alafu anamshukuru Mungu, anapiga magoti, asante wewe Mungu umesema nami kwa neno hili, ninaondoka kwa uwezo huu mkuu. Mchana kutwa hakuna shetani wala pepo atakayeonekana wala kukatisha mbele yangu, na kila nitakapoingia watapigwa kwa hofu, maana umesema nitaweka utisho mbele yako. Alafu umeniambia nitakuwa mtu wa kuhofiwa na watu wote. Asante, ninaondoka, watu watakuwa na hofu na mimi, hakuna atakayetetemeka. Maana hapa Mungu anasema neno lako litamke, lazima uzungumze. Neno hili ni chakula changu, hakuna mshale utakaotupwa utakaofanikiwa juu yangu, hakuna kinywa kitakaozungumza katika hukumu kitakachofanikiwa, vyote vitahesabiwa kwa mkosa. Huu ndio urithi wangu, hii ndio tegemeo langu, hakuna kitakachotisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaenda unatafakari, unapotafakari naumbika, alafu Roho Mtakatifu ana charge. Maana Roho Mtakatifu ni chakula chake. Ni kama vile unawazungumzisha neno na Roho Mtakatifu, unawazungumzisha Yesu na Roho Mtakatifu. Unapotamka neno, Roho Mtakatifu anasema naam, na mimi niko tayari kulithibitisha, kutengeneza uumbaji, kuleta mabadiliko. Ndio maana utashangaa kama vile unapumua kwa Roho Mtakatifu ndani ya mwili wako, unasikia kama unahuishwa, unasikia unapanda, na mwisho utashangaa, mwisho unafanya fanya vidole hivi unapoona mashambulizi. Unajua Roho Mtakatifu akiwa juu yako na ukafurika, ikitokea tatizo lolote utashangaa kitu kinafumuka ndani yako, kinaumuka, kina charge, kinataka kushambulia. Ule ni msukumo, ni pressure ya Roho Mtakatifu. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Kuna ile chaza inapamba moto. Unaona Yesu siku ile ameingia hekaluni, akakutwa na haribu hekalu.
Akapanda ile chaza, akachukua bakora. Hakuna jitu lililomsukuma Yesu, hata wenye miraba 4 au 8 au 12. Piga teka mameza yao, fumua mwaga njiwa. Hakuna bouncer sokoni, atakosekana bouncer. Wako hata waliobeba magunia mawili mawili walikosekana, hakuna aliyefurukuta. Yesu mwenye slimu fiti, mrefu, mwembamba, mtu wa kawaida, lakini amejaa Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu akija kwake lazima charge, na kisha charge lazima kila kitu kiwe chini, kwa anakuwa giant juu ya vitu vyote, na vyote vinamtazama kama kanyenyere juu. Alafu kila mmoja yuko tayari kulala. Alafu Yesu anapita juu yake anakanyaga. Kanyaga nguvu za shetani. Anasema nikupa amri ya kukanyaga, tegemea ndani ya neno. Lala ndani ya neno, ishi ndani ya neno. Tegemea ndani ya neno. Nyonya katika neno la Mungu. Neno, ishi katika neno. Zungumza neno, tafakari neno. Utashangaa mambo yanaanza kubadilika kwenye shughuli zako. Yataanza kubadilika pale ofisini kwako. Yataanza kubadilika hata kama mahali palikuwa na kwama mambo yataanza kuachia. Yataanza kuachia. Kuna nguvu ya ajabu. Imani katika neno. Sema neno tu, mgonjwa wangu atakuwa mzima. Yesu anasema sijaona imani kwa yeyote katika Israeli. Na sasa iwe kwako kama unavyoamini. Na asubuhi ya leo iwe kwako unayeamini. Iwe kwako unayeamini. Usikae kama maskini maskini. Usikae kama hofu hofu. Kaa sawa sawa. Kaa kwa fahari. Mbele ya shetani kaa kwa fahari. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuwa katika roho, yule mtu wa ndani atanuke, ajae, alafu amkamate mtu wa ndani wa nje amfunge. Bwana Yesu asifiwe sana. Amfunge, umfunge kwa mamlaka. Yesu anazungumza, anaingia katika nchi, anasema mwenye nguvu akijifunga vyombo vyake akilinda viko salama, lakini akija mwenye nguvu kwake humkamata, humfunga. Kamata maisha yako yafunge. Wewe ni roho. Nasikia? Wewe ni roho. Nasema wewe ni roho. Wewe ni roho. Wewe ni roho. Unatawala pamoja na Kristo juu sana kuliko ufalme wote na mamlaka na usultani na kila jina litajwalo, si humu ulimwenguni tu, hata ule ujao. Unatawala pamoja na Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana Paulo anaandika katika Warumi 8:37, anasema katika mambo yote tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Tunashinda na zaidi ya kushinda. Unasikia? Tunashinda na zaidi ya kushinda. Ni kama yule Alexander Mkuu aliposhinda madola yote akapiga kilio, maana hakuna wa kushindana naye tena. Hujaona hiyo siri? Tuko pamoja? Amepigana wote. Unaonaje? Angekuwa na watu 100, umepiga wote alafu wote wamelala, alafu nguvu bado zinakutekenya. Mwisho unaanza kung'oa miti. Mwisho unaanza kufumua gonga sinyo mafensi yanaanguka chini. Po. Kwa nini? Umepiga, umeshinda wote. Yesu alishinda na zaidi ya kushinda. Na ndani ya Yesu tunashinda na zaidi ya kushinda. Lakini kwa njia gani? Kwa njia ya kukaa na kutegemea katika neno. Kuishi kwa neno, kudumu katika neno, kuto kulikosea neno, kuliamini neno, kulitegemea neno. Kama mtoto anayetegemea kifuani kwa mama yake. Mtoto wakati wote anategemea kifuani kwa mama yake, kunyonya kule. Tegemea katika neno hili. Weka matumaini katika neno hili. Tegemea yaliyosemwa katika neno hili. Usitegemee yanayozungumzwa duniani. Duniani yanazungumzwa mengi.
Na hayo yote hutisha watu. Hiyo ni habari ya shetani kutisha watu. Na mazingira mengi yanaonekana duniani kutisha. Ingia ndani ya neno la Mungu uone ukuu wa Mungu. Nasikia nirudie kusema mfano huu. Ilikuwa ni kazi kubwa kutazama nyoka wa shaba wakati unaumwa nyoka. Sio kitu rahisi. Lakini wameambiwa neno, ukiumwa nyoka tazama nyoka wa shaba. Maanake umezungukwa na matatizo. Wakati mwingine matatizo ni nyoka, mfano wa nyoka. Ndio wale Yesu alisema mtakanyaga nge na nyoka. Matatizo machungu yanasumbua, mtakanyaga. Sio yatakuwa juu yenu, mtakanyaga, maanake mtatembea juu. Tuko pamoja? Sio yatakuwa juu yatawakanyaga, sio yatawalemea, sio yatawachanganya, mtayakanyaga chini. Kwa nini? Ninyi ni miguu ya Yesu. Yesu ni kichwa. Anasema aliweka vitu vyote chini ya miguu yake, vyote. Akakamata kila nguvu chini ya miguu yake. Na sasa lazima elimu hii ijae, upumue elimu hii, upumue maneno haya, ucheue maneno haya, uote maneno haya. Oh, siku moja nilikuwa naota na ubiri kweli kweli. Alafu majitu yanaokoka mno. Nikasema hili kutano kubwa tutafanya nini na watu hao wengi wameokoka, wamesambaa. Nilipoamka nikakuta kumbe nimelala. Ningeendelea kuota ningeanza kufikiri jinsi ya kujenga kanisa jipya. Maana umati ni mwingi, labda ni unabii. Bwana Yesu asifiwe sana. Pengine ni unabii. Niwaambia jinsi nilivyoshindana jitu moja linanipuliza upepo, alafu nimeegemaa kwenye mti, ile mti likang'oka, lakini ikabaki pale pale. Baadaye umati wa mang'ombe yakawa yanaporomoka milimani, yanakuja kutoka poni, yameshiba, yana rangi moja ya kikahawia. Oh, nikajua hawa ni kondoo wa Mungu, malisho ya Mungu haya. Lakini kuna gharama ya kushika kupiga. Lazima nikae katika neno, lazima nitegemee humu, lazima nishinde humu, lazima nitafakari humu, lazima nicheke na humu, lazima nitazama. Unajua siku nyingine unaweza kusoma alafu katabasamu, alafu katikisa na kichwa hivi, ukashangazwa. Hasa kusoma chini ya upako wa Roho Mtakatifu utashangaa. Alafu utafunga, utakaa hivi, utakuwa kama umepata kitu cha thamani. Alafu baadaye tena utasoma. Bwana Yesu asifiwe sana. Utasoma tena. Watu wasema unashangaa nini? Nashangaa maajabu yatokayo katika sheria ya Mungu. Ndio. Unaongea na Mungu. Unasema naye, anaongea na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tegemea neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa aliamini neno la Mungu alishikilia. Mstari wa 8 unasema, mstari wa 8 katika ile Mathayo tuliyosoma. Nirudi pale. Mstari wa 8 unasema hivi. Yule akida akajibu akasema, Bwana, sikia, ile Bwana hakuitamka tu, alitamka kwa ubwana wake Yesu hasa, ukuu wake. Bwana, mimi si stahili. Unasikia? Wewe umeokoka, unajionaje mbele ya Yesu? Unaweza kujiona si stahili, hata sijui kusema nini, kwa sababu sikufaa. Ni kwa kuni za jehanamu kwa maisha niliyoishi, takataka za kutupa motoni. Lakini leo nimeokoka, madhambi hayanichezee tena. Huyu Yesu ni mkubwa, ni kama ninakaa ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Nakaa ndani yake. Kama Mungu duniani mahali pa kuweka miguu unakaa wapi? Nawaambiaga wengine nikihubiri, Nasema wewe ni sawa sana mtu anasema nakimbia na mkwepa Mungu, alafu kumbe unakimbia kwenye kiganja chake. Unajua nyenyere ukimweka hapa akianza kukimbia, atakuwa anakimbia, anataka kuingia anajificha kwako. Mara anakimbia hapa alafu anageuza kiganja taratibu tu. Alafu anageuka anakuja huko anageuza hivi. Alafu yeye anasema ninakimbia kweli, namkimbia huyo mtu. Kumbe anakimbia kwenye kiganja chako. Unaweza kumwacha tu anakimbia anakimbia. Alafu unainua tena. Umefika wapi nyenyere? Nimefika mwisho wa ukucha. Umejificha? Ndio nimejificha nyuma. Unageuza. Kisha sana sasa huyu mkubwa kumbe akigeuza hivi, kumbe anatembea ndani ya dudu moja. Lakini kadogo. Ukijiona ukuu wa Mungu, utasikia Mungu akijifunua kwako. Kwa nini hatuoni ukuu? Hatutafakari uwezo wa Mungu. Kuna watu kama Daudi, ukisoma Zaburi zake anazungumza zingine katika ile kutambua ukuu wa Mungu. Na huyu alikuwa mfalme. Mfalme. Mimi hapa sio mfalme, lakini Daudi alikuwa mfalme tena wa taifa la Israeli. Na alitiwa mafuta na Mungu. Lakini akiandika kwenye Zaburi utashangaa maneno mengine ya ajabu. Maana pengine anasema nikimbie niende wapi? Nikimbie uso wako. Nikimbie niende wapi? Hata nikienda kwenye vilindi vya maji huko huko. Mimi nafikiri nasema labda alikuwa anafikiri habari za Yona. Maana Yona naye akasema leo namkimbia Mungu. Anasema niende Tarshishi, anipati. Na hela zangu naingia kwenye meli, ngoja kama atanipata. Kwenye meli Mungu akanatazama tu, ndio ile nakwambia unakimbia juu ya kiganja chake. Kaingia kwenye meli, kumbe Mungu yuko hapo. Haya meli ameshakatikisa tu bahari kidogo. Hey, tunakufa. Tupige ramli. Wewe akasema msijisumbue jamani, ni mimi nimesababisha. Vipi? Nakimbia. Unamkimbia Mungu. Nitupe humo, nifie humo ndani, nitupe. Mungu akatembesha, akitengeneza mtumishi wake. Nyangumi akafungua mdomo, cha ndani. Kakaa ndani, akashangaa hafi. Ameingia kwenye nyumba nyingine. Si mnakimbia wengine wokovu. Unakimbia mbele ya Mungu. Unakimbia na kutazama, unakimbia alafu unakuja kurudia hapa hapa. Tena unapita mbele yake, tunakimbia unaenda kurudia hapa. Si hata dunia ni mviringo. Kimbia utatokea hapo hapo. Mwisho samaki yule akasema mimi ni mtumishi wa Mungu. Mpaka bare nenda Tarshishi. Ha. Kuangalia ni Tarshishi. Hapa sasa nifungue tu mdomo. Hey, Ninawi! Utaangamia. Roho akachaje, ndio nilichotaka kwa lazima. Unajua wakati mwingine Mungu kama anakupenda utaokoka kwa lazima hata usipotaka. Tegemea katika neno la Mungu. Amini la Mungu. Kama Mungu amesema usiogope, usiogope. Akisema usifadhaike, usifadhaike. Akisema niamini, umwamini. Akisema usibabaike, usibabaike. Akisema niko pamoja nami, usema asante kwa kuwa pamoja nami. Asema usiseme, usiseme. Si Yeremia naye akamwambia useme mimi ni mdogo, useme. Mungu anasema useme, useme. Tegemea neno la Mungu. Kuna uhakika wa usalama. Kuna nguvu ya wokovu. Kuna ushindi wa wokovu. Sema amen. Kuna uwezo wa wokovu. Kuna mamlaka ya wokovu. Nimalizie katika Wakolosai 1:16. Sikia sasa. Anasema kwa kuwa katika yeye, yani Yesu Kristo, katika yeye, kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa, vilivyo mbinguni na vilivyo juu ya nchi, vinavyoonekana na visivyoonekana, ikiwa ni vitu vya enzi au usultani au enzi au mamlaka. Vitu vyote viliumbwa kwa njia yake na kwa ajili yake. Viliumbwa kwa njia yake Na kwa ajili yake. Sasa rudi katika roho yako, tazama ulimwengu wote umejaa na kila kitu na vitu vyote na mamlaka zote. Kuna mamlaka duniani, kuna ukuu, kuna kila kitu, kuna vitu, kuna kila kitu. Anasema vyote viliumbwa kwa yeye, vyote na kwa ajili yake. Viwe vya enzi, viwe vya namna gani, viwe vinavyoonekana, visivyoonekana, viliumbwa kwa njia ya Yesu. Tuseme amen. Viliumbwa kwa njia ya Yesu. 17, naye amekuweko kabla ya vitu vyote, viwe vile unavyovitaka, viwe vile unavyovitamani, vyote viliumbwa. Anasema naye amekuweko kabla ya vitu vyote, na vitu vyote, sasa sikia, vinashikamana katika yeye. Yaani vyote vilivyo vyema vinashikamana katika, vyote ulivyo na shida navyo vinashikamana katika, vyote unavyotamani vimeshikamana katika, vyote vinavyoonekana vimeshikamana katika yeye. Nani? Yesu Kristo. Tuseme kwa sauti, nani? Nani? Vyote. Wewe mwenyewe umeshikamana katika yeye. Dunia imeshikamana katika yeye. Vitu vyote vinavyoonekana, visivyoonekana. Naye ndiye kichwa cha mwili. Aha. Unaona sasa siri hiyo? Yaani cha kanisa. Naye ni mwanzo, ni mzaliwa wa kwanza katika wafu, ili kwamba awe mtangulizi katika yote. Kwa kuwa katika yeye ilipendeza Mungu utimilifu wote ukae. Utimilifu wote. Ndio maana sasa hivi ulimwengu wote, Bwana Yesu asifiwe sana, ulimwengu wote unaenda kwa mpango wa Yesu. Ulimwengu wote uko chini ya mwendo wa Yesu, anauongoza ulimwengu. Pamoja na kwamba shetani anajifanya kama Mungu wa dunia hii, lakini anakokotwa. Ni kama mtu aliyekaa kwenye toroli lakini anaendeshwa, lakini anasema hili toroli ni la kwangu. Lakini yuko mmoja anakokota anaendesha. Alafu huko shetani anasema hili toroli ni la kwangu, na vitu vyote vilimo ndani ya toroli ni vyangu. Lakini huko yuko anayekokota. Anakokota toroli na shetani aliyepanda humo. Nataka urudisha wazo, alafu rudi kwenye mamlaka na uwezo wako, na kwamba siri yako na nguvu yako iko katika neno. Ulile neno la Mungu. Nasema ulile neno la Mungu. Hebu mshike aliye jirani, mwambie kula neno la Mungu, kula neno la Mungu, kula neno la Mungu. Uwe na afya ya kiroho, uwe jitu la kiroho lenye miraba 12 na kuongezea. Pigia makofi Yesu Kristo. Alafu la pili, sema la pili, tegemea katika neno hili, tumainia katika neno hili, ishi katika neno hili, tembea katika neno hili. Hii ni zaidi ya almasi na dhahabu kwa wanaomjua Mungu. Ndio maana mtu anayemjua Mungu, Biblia wakati wote iko karibu. Lakini wengine ambao wenye wokovu, ule wokovu wa dini, maana siku hizi kuna wokovu wa kidini, dini wokovu, lakini si ule wokovu pure original, ule safi wenye cream. Mwenye cream, Biblia ni dhahabu, ni fahari, ni heshima. Ndio maana wakati wote haachi kuangalia humu. Ndio maana hawezi kuwa na Biblia iliyochakaa.
Si ndio? Wengine imecheka mpaka ganda la nje limetoka. Na karatasi zingine nasikizisha. Mwingine hana kabisa Biblia. Mwingine anayo ile ya Gideon ya bure. Lakini ameokoka. Nampenda Yesu. Akija kanisani hatembei na Biblia. Bwana mkubwa. Amemwacha neno nyumbani ambaye ni Yesu. Sasa nitatembeaje na Biblia? Waniona watu naenda wapi? Kanisani. Na wewe ni mlokole nini? Nataka tu leo nikasali sali. Nikasali sali kidogo. Lakini yule aliyejaa mafuta ya Roho Mtakatifu. Karibu kanisani bwana. Unaenda wapi saizi? Na wewe unaenda kanisani? Ndio, ni saa ya kusali sasa. Umeokoka nani? Unafikiri leo? Siku nyingi. Unangoja nini bwana? Basi bwana mkatuombe. Twende tukaombe wote. Au nikutembelee? Umejaa nguvu. Kwa sababu Biblia ni tishio. Unajua kwa nini Biblia watu wanaona kinyaa? Ni tishio kwa shetani. Ndio maana wengine wasio na imani wanaweka kama mto ili mapepo yasije. Hujasikia story hizo? Sasa wasikuzidi hao. Maana ukikuta anategemea mpaka anaweka Biblia kama mlinzi, basi amkuzidi wewe usiyetembea na Biblia. Maana ungeamini Biblia ni mlinzi, basi ungetembea nayo kwenye begi yako haiondoki. Naposafiri lazima nisome, nitafika alafu nitaongea na Mungu, nitasoma neno lake. Alafu Mungu aseme nami. Maana napoongea, nasoma Biblia, naongea na Mungu. Ananipa mausia, maongozi. Ukijaa neno la Mungu utasikia uongozi sahihi wa Mungu. Ni shahidi. Hata ungepita kwenye msukosuko utasikia ndani neno la Mungu linasema fanya 1 2 3. Alafu kifanya unasikia umepenya pasipopenyeka. Nazungumza ninachokijua. Kama hujui kaa hivyo hivyo. Lakini kama unataka uone Mungu live, macho kwa macho, jaa neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu litafakari, utaziona nguvu za Mungu. Tuko pamoja? Nguvu za Mungu utaziona. Anasema vyote vinashikamana humu. Unataka nini kikomo? Simama. Yule askari anasema sema neno tu, mgonjwa wangu atapona. Sema neno tu Bwana Yesu. Nienda na neno. Unaondoka na neno gani asubuhi ya leo? Funika macho pale ulipo, alafu tafakari neno la Mungu. Unaonaje? Unamtaka Mungu yu katika neno lake. Mchimbue humo, mpekue humo, mle humo, mtafune. Joshua anamwambia tafakari usiku na mchana. Huyu alikuwa ni kiongozi wa taifa kubwa tena la Mungu. Lakini anaambiwa siri wala sio wapi, wala sio nini, wala sio jeshi kubwa. Kutegemea neno la Mungu. Yesu alitegemea neno la Mungu. Hebu naomba mchana wa leo katika jina Yesu. Kuna mtu ambaye anasikia nguvu za kiroho zimepungua, hata maombi yameshuka, aje hapo mbele. Inawezekana umefungwa, lakini pia unaweza usitambue kwamba umefungwa. Kuna wengine pia hawatambui kama wamefungwa, hawatambui pia. Wametiwa giza, isipokuwa ni wadhaifu kiroho kwa kweli. So, sasa Mungu anataka jeshi lisambae. Ikiwezekana lisambae Tanzania nzima, lisambae ulimwengu mzima. Maana ulimwengu una kiu, una kilio, una shida, una tabu. Mitaani watu kuna tabu, kuna shida, kuna madawa ya kulevya. Leo kuna ushoga wa ndoa za jinsia moja. Ndoa za jinsia moja. Kuna nguvu za Mungu, unasoma la Mungu. Neno la Mungu sio shida kwako kusoma. Mbona magazeti unasoma lakini la Mungu husomi? Unaonaje hii ni nguvu ya Mungu kweli? Ni uwezo huo.
Biblia ngoja usomewe kanisani neno la Mungu. Je, si ungeutafuta nguvu za Mungu? Yesu alisema heri wenye kiu na njaa ya haki. Wenye kiu na njaa ya haki watashibishwa, watashibishwa. Naomba unisikilize kwanza, usikilize ninachozungumza. Wenye njaa ya haki watashibishwa. Fikia moyoni mwako, je, umeshiba? Umeshiba kiroho kabisa. Umeshiba kiroho, unaweza kwenda kwa nguvu zile. Elia alilala, alitoka kutoka kutenda muujiza mkubwa sana, alafu baadaye akamkimbia mwanamke, kisha akajiombea afe. Lakini malaika akamtokea akasema, safari ni kubwa, inuka ule. Bado mbele kuna safari, inuka ule. Leo kuna ndoa zinasumbua, amana hamna. Je, yaitoshe kumtafuta Mungu atende jambo? Nafikiri inatakiwa kabisa. Hebu inua mkono wako juu, toka kule nyuma, kanisa zima, na kila mmoja aende mbele za amimine moyo wake kwa Mungu. Unisikilize, bado sijasema uombe. Kila mmoja amtafakari Yesu. Bwana Yesu aumbike ndani, aone dhahiri kwako. Uone Yesu akiwa amenyosha mikono iliyobaki na alama za misumari kwa ajili ya ukombozi wa roho yako. Uone nguvu ya Mungu ikitiririka kutoka zile alama, kutirikia ulimwengu. Mungu akitaka wavike watu uwezo. Bwana Yesu, naomba ujifunue, uwe dhahiri kwa kila roho, nafsi. Kila mmoja akuone. Nataka kanisa zima tuinue mikono mpaka kule nyuma katika jina la Yesu. Sema Bwana Yesu, inua mikono yako kila mmoja. Bwana Yesu, niko mbele za uso wako, nijilie sasa. Sipendi kuwa dhaifu, sitaki kuwa mnyonge, maana wewe si mnyonge. Ulifanyika mnyonge ili niwe na nguvu. Ulifanyika dhaifu ili niwe na nguvu. Mimi nahitaji kuona uwezo wako katika roho yangu, maisha yangu, fahamu zangu, mwili wangu, uwezo wako, nguvu zako, utendaji wako, ukuu wako katika maisha yangu, katika jina Yesu, katika jina Yesu, katika jina Yesu. Udhaifu wote sio sehemu yangu, sio fungu langu. Mimi ni mtu mwenye nguvu, nguvu za Mungu. Nilijiliwa na Roho Mtakatifu. Sikupokea roho ya hofu, roho ya woga, bali roho ya moyo wa kiasi na ya nguvu, nguvu za mbinguni, nguvu za mbinguni, ili kuwa mtenda kazi wako, kuwa chombo chako popote napokuwepo, niwe baraka. Chochote ninachofanya kiwezekanike, kisiweko kigumu. Ninapotaka kuomba, niombe bila kukoma. Ninapotaka kusoma na Mungu, nisome kama mito inayobubujika. Nihuishwe, niburudishwe, niumbwe, nifinyangwe, nitue nguvu, nijae nguvu kwa jina Yesu, kwa jina Yesu. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, nijilie sasa, nijilie sasa, nijilie sasa. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, nijilie sasa, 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 nijilie sasa. Roho Mtakatifu, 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 nijilie, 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 bubujika, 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 bubujika. Fungua moyo wako, fungua moyo wako, fungua moyo wako. Bubujika, bubujika ndani ya kisima katika Yesu, katika Yesu. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, shuka Roho Mtakatifu. Kila mmoja endelea kuomba, endelea kuomba. Bwana Mungu akujilie kwa upya, akujilie kwa upya, akujilie kwa upya, akuhuishe, akufufue. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, omba, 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 omba kwa bidii. Kapo shakanamo riarabababo. Kanisa zima omba, kanisa zima nataka kuona ninaomba. Moshakanamo, kila mmoja jichaji, neno la Mungu lije kwako kwa nguvu. Ramo shakanamo, ramo shakanamo, roma shaka. Roho Mtakatifu ameshuka, ameshuka. Niko masakai kambo koto robo shakanamo rabo ria rababababababa risha rabababababa mora bababasa ramo koko koto robo isha rababababa ramo koto robo ki riko rabababo ushakabo shaka rababasha ramo shereboki rabo shaka rabo kita kapo kokoto robo miko rababababa ramo shaka rama. Mito, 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 mito ya Roho Mtakatifu, mito ya Roho Mtakatifu, uwezo, uwezo, uwezo wa Roho Mtakatifu, uwezo wa Roho Mtakatifu, uwezo wa Roho Mtakatifu, uwezo wa Roho Mtakatifu, uwezo wa Roho Mtakatifu. Mosha kaka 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 ramo shaka kaka kaka somba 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 mashaka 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 omba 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 mosha kaka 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 korabababo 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 ramo shakaka ramo shakakaka. Roho Mtakatifu anataka kuomba ndani yako. Mfungulie, mfungulie ombe, mfungulie kucharge. Mtume Paulo anaandika anasema zinakuja nyakati za kuburudishwa, nyakati za kuburudishwa, nyakati za kuhuishwa, nyakati za kufanywa upya, nyakati za kufanywa upya, nyakati za kuvikwa, kuvikwa. Moshaka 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 moshaka. Roho Mtakatifu anataka kuvika, vika, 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 kate minyororo, minyororo yote, minyororo yote, minyororo yote, minyororo yote, nguvu zote, nguvu zote, udhaifu wote, toka udhaifu wote, na ng'oa na haribu, na tupa moto, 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 ushuke, ushuke, ubatizwe kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Mosha kaka, kanisa zima mpaka kule nyuma, Roho Mtakatifu atembee juu yako, mito ya maji mokatamasa. Tunataka wa Pentekoste siku za mwisho atamwaga roho wake, roho wake, roho wake, roho wake. Hatutaki watu dhaifu kiroho, tunataka majitu ya kiroho, majitu ya Mungu, majitu ya Mungu yaliyojaa nguvu za Mungu, watakaotembea huko na huko kwa uwezo, kwa uwezo, kwa uwezo. Kapo koto robo shaka, kapo koto robo shaka, kapo koto robo shaka, kapo koto robo shaka, kapo robo shaka ramo, ramo shaka bobokita, kambo kotoro. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu anashuka, ameshuka, ameshuka. Shuka, bubujika, bubujika, furika. Vifungo vyote viachie, kamba zote zikatike, hata pepo waliopo wasambaratike, majini, kuzimu, mahaba, maruhani, na kuapisha. Toka pepo, toka ushirikina, na mwaga moto, moto juu yako, moto, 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 uteketeze nguvu zote za giza, maroho ya kuzimu, maroho yote teketea, teketea, nguvu zote za kuzimu, mamlaka ya shetani ndani yake, na washa moto, toka kuzimu, pepo kuzimu, shetani, aina yote ya mateso, magonjwa, pepo udhaifu, pepo udhaifu, pepo udhaifu, na kuamuru, na kuamuru kwa jina Yesu, umtoke mwanamke huyu, umtoke mwanamke huyu, toka juu yake, achia, toka achia, atakasike. Moto wa Roho Mtakatifu ushuke, moto wa Roho Mtakatifu ushuke, moto wa Roho Mtakatifu ushuke, moto wa Roho Mtakatifu ushuke. Takasika, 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 na ng'oa, na bomoa, na ng'oa, na ng'oa kila pando la shetani, na ng'oa, na ng'oa, na ng'oa, na ng'oa, ng'oka, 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 toka, mwachie, funguka kwa Yesu wa vifungo vyote, vifungo vyote, vifungo vyote, vifungo vyote, na kwa sauti yako kwa jina Yesu. Shapokotorobo, Roho Mtakatifu shuka, tembea, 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 tembea. Roho Mtakatifu shuka juu yake, mito ya Roho Mtakatifu. Mosha kaka riko raba babo saka mokotorobo shaka na morianda wosha bora basa kaira bosa Moshi koraba kambo sekera. Liambo moshopo robokita. Uwezo, uwezo wa Mungu toka juu, uwezo juu ya kanisa, uwezo juu ya binti, uwezo juu ya wasichana, uwezo wa Roho Mtakatifu, uwezo, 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 uwezo. Ramo shaka, ramo shaka, ramo shaka, ramo shaka, ramo shaka. Safisha, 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 safisha. Umba Jehova niko masaka kambo koto robo shaka namo. Roho Mtakatifu anatembea, anatembea, anaumba, anarekebisha, anahuisha, anafufua, anaamsha, anatia uzima. Kusha kana mosha kwa Yesu, toka, toka pepo mchafu na kuapisha kwa moto. Hatoka, hatoka, toka, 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 toka nguvu zote za kuzimu. Roho za mashetani achia, roho za kuzimu achia, vifungo vyote achia, achia, achia. Toka, funguka kwa Yesu, toka, funguka kwa Yesu. Moto wa Roho Mtakatifu ushuke. Kambo kotorobo shaka. Katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo raha. Utukufu ni wako Jehova, utukufu ni wako Jehova, uwezo ni wako Jehova, nguvu ni zako Jehova, mamlaka ni yako Jehova. Kambo kotorobo shaka, maito robo liandamasa, liandamoko torobosha, kapo liarabasaito, liko robo shaka, kambo liarabosa, moko torobosha,